Mbinu tunazozitumia ni kwamba tunahakikisha kila siku hakuna mwanafunzi ambaye anakosa mwalimu darasani, na kama mwanafunzi ni mgonjwa, anapoenda hospitali kutibiwa, akisharudi hospitali mwalimu anakuja anamfundisha yule ambaye hakuwepo darasani. Na kwa kuwa wanafunzi uwezo wao unatofautiana, sisi tunatumia sana mbinu hii ambayo sasa hivi wizara pia imeitaja, inayoitwa mafunzo rekebishi. Kwa wale wanafunzi ambao hawana uwezo mkubwa sana darasani, mwalimu anapomaliza kufundisha kundi kubwa, wenyewe wanachukuliwa wanafundishwa peke yao. Kwa Kiingereza wanasema remedial work, na hiyo inafanyika na inasaidia sana wanafunzi wote. Na pia tunahakikisha tunashirikisha wazazi katika mikutano yetu, na mbinu ambayo tunahakikisha wazazi wanaitumia ni kuhakikisha wazazi wanawazuia watoto wao kwenda tuition wanapokuwa likizo, kwa sababu mtoto anapoenda tuition, akifika kule yule anayemfundisha tuition yuko after money, wakati sisi tunataka wafundishwe na walimu wetu hapa hapa na wasipate confusion, mwalimu wa tuition kasema hivi, mwalimu wa Mazinde kasema hivi. Kwa hiyo tunahakikisha na tunawaeleza wazazi katika barua zetu kwamba tunaomba watoto wasiende tuition, na hilo limekubaliwa na bodi ya shule na wazazi.